Sadakta mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI. Siku ya leo mtazamaji, tunaangazia nafasi, wajibu, mchango wa vijana katika vita dhidi ya janga la virusi vya corona, hususan katika nchi yetu ya Kenya. Ni janga ambalo limekuwa pigo kote ulimwenguni, lakini kama kanisa, kama Wakristo, tungali tunatumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia katika vita hivi. Lakini vile vile kuna wajibu wetu, kuna nafasi yetu ambayo lazima tuweze kuchangamkia. Na siku ya leo niko na wageni wanaotusaidia kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Niko na Bwana Jimmy Wagakafu, chairman ama ukipenda ni mwenyekiti Nakuru County Opinion Leaders Caucus. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Thank you. Thank you, Mangicho.
Na vile vile niko na Bwana Jackson Karanja ambaye ni mkufunzi wa masuala ya uandishi wa habari ama wanahabari. Shukrani sana vile vile kwa kuendelea kuwa nasi. Na mtazamaji, unajumuishwa na kushirikishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika kipindi hiki, mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na tutakuwa tunaridhia sana mchango wako katika mdahalo huu. Na Bwana Wagakafu, kuna swala ambalo Bwana Karanja alikuwa ameangazia na vile vile ningependa vile vile uweze kutupatia taswira yako, mtazamo wako. Wameshirikishwa vipi hawa vijana? Wamehusishwa vipi? Je, tunaona katika mstari wa mbele katika kampeni ambazo zinafanyika pale mashinani, katika mitaa yetu, au ndio ambao wanatokezea ama wameachwa nyuma, na inaathiri vipi vita hivi?
Niseme ya kwamba kabisa vijana hawajashirikishwa katika vita ya dhidi ya corona, na sijaelewa kabisa ni kwa sababu gani ambayo serikali kuu na serikali za kaunti zinakosa kuona umuhimu wa vijana, kando na kuwa ya kwamba wao ndio kuna population ya juu kuhusishwa katika awareness ya COVID-19. Na I think ndilo jambo ambalo limechangia sana kukosa kuhusishwa, kufanya vijana wengine waone ya kwamba ni kama ni kitu normal. Because I believe kama serikali ingeweza kuchukua vijana waweze kutumika kuzunguka katika mitaani kuambia vijana wenzao ya kwamba kuna hatari ya COVID-19, vijana wenzao wangeweza kushika jambo hilo. Na kulingana na vile ambavyo mambo yalivyo kule mitaani, vijana wanasikiza sana vijana wenzao na wanapenda kuiga vile vijana wenzao wanafanya. Kwa hivyo ni vyema serikali kama ingechukulia jambo hili, kwanza ichukue vijana, hata kama watapelekwa training kama vile madaktari wamepelekwa training ya COVID-19, ipeleke vijana katika sessions za kuwafunza jinsi ambavyo watakuja kuambia vijana wenzao, ili pia vijana waweze kujikinga. Ukiangalia wengi wao wanatumia mask. Havai kwa sababu ati anajikinga, anavaa kwa sababu anajua anaweza shikwa na polisi.
Anavaa asishikwe na polisi. Naam. Na ukiona wengine hata wanavaa pasipo ama pale ambapo haitahitajiki.
In fact hata kuna last week kuna daktari alisema ukivalia mask chini ya mapua ni sawasawa na kutembea in public uchi. Yeah?
Naam.
As a way out ya kutaka kuonyesha hao vijana ya kwamba ni vizuri kufunika, kutumia mask jinsi ambavyo inavyostahili. Kwa nini wao vijana wenyewe hawajajiambia ya kwamba unastahili kutumia mask uivae vile ambavyo inastahili kuvaliwa? Kwa nini hawajachukua jambo la kunawa mikono kama ni kitu ambayo ni ukienda mitaani, Bwana Mangicho, utakuta wamewekewa hizo tanks pale. But ukikaa for 30 minutes uangalie how many vijana watapitia kwa hiyo tank wanawe mikono, utashangaa wanaipita tu hapo kama ni amacha imewekwa hapo. Because they have, hawajapewa hiyo awareness ya kujua ya kwamba umuhimu wa hiyo. So kwa hivyo mimi nasisitiza ya kwamba serikali kama inataka kupigana vita dhidi ya COVID-19 ni vema iweze kutumia vijana katika awareness.
Na Bwana Karanja, wakati ambapo jamii, wakati ambapo serikali taifa inakosa labda kuwashirikisha vijana, kuwapatia mstari wa mbele, kuwapatia kipaumbele katika kuendesha vita hivi, je, ni kuwabagua, ni kutoamini kile ambacho wanaweza wakafanya, ama inachangiwa na nini
Nafikiria jambo hili la kuto involve the youth halijaanza leo, hata wakati wa siasa, katika mambo mbalimbali.
katika mambo mbalimbali yanayofanyika nchini? Naam.
Vijana huwa mwisho ama hutumika wakati wa kura.
Last consideration.
Wakati wa kura, kwa maana utakuja sasa wa rile up waambie mimi ni wenyu. Utakuta watu hata wa miaka imepita bado wanajiita vijana, kisha wale wenye ni vijana hawasikiki. Unaona? Kusema kweli ni kwamba vijana wamekuwa wamewekwa kando katika most plans ya ama most decisions ambazo zinaendelea katika taifa hili letu. Case and example, najua tunapambana na janga la corona, lakini hivi majuzi tu miezi kadhaa tulikuwa na BBI ambayo ilikuwa imekuja.
Na nakumbuka wakati walikuwa wanapanga mkutano hapa Nakuru, walisema watahitaji vijana waje kwenye uwanja ili waone numbers. Okay? But wakati wa formulation of the BBI report itself, that entire committee, kisha uangalie hiyo entire committee, kisha urudi kwa constitution, uangalie what defines a youth.
Naam.
Hakukuwa youth. Okay. So si wakati huu wa janga la corona pekee ambapo vijana hawajatumika. Lakini sisemi kwa maana hawajatutumia basi sasa si twende tukue wagonjwa ndio tuseme tumepata ugonjwa kwa maana hatukukuwa involved.
Tukose kuwajibika.
La. Jambo ambalo ningependa kuambia vijana wenzetu huko nje, hii safety ni ya wewe. Hauvai mask juu ya polisi, hauvai mask juu ya Mutahi Kagwe, huvai mask juu ya serikali. Unavaa mask ujiprotect wewe mwenyewe. Katika kunawa mikono, hunawi mikono kwa maana unataka kula, la hasha. Unanawa ili kama kuna virusi ambavyo unaweza kuwa umecome in contact nazo, unaziondoa. Jambo lingine, social distance. Unajua vijana ni watu ambao ni wacheshi, ni watu ambao wana furaha, wanapenda kuongea wakiwa karibu karibu. Hii ni wakati wa ambao wa ku maintain that social distance. Kwa maana ukikuwa mgonjwa hautaenda na marafiki zako useme hapana, nina marafiki zangu wengine, la la la. Itakuwa ni wewe ambao utachukuliwa. So we would rather keep ourselves safe. Okay, hatutaendelea kulia oh serikali haijatusaidia, sasa juu hatuja involviwa, sasa acha tukue, la la hasha. Ningependa kuambia vijana wenzetu huko nje, just observe these measures on your own, for your own safety. Okay? Haunawi mikono kwa maana serikali ilisema, la. Unanawa mikono ujiprevent from contracting the virus.
Na maybe niongeze tu ni confirm kwake kwa bracket, age bracket ya vijana.
Kweli kabisa. Na
In our country today, sidhani kama tunajuaga vijana ni nani, vijana si nani. Kwa sababu hata wale ambao ni wazee wanajiweka katika category ya vijana.
katika vijana.
And I think that is where the big problem is coming in. Kwa sababu viongozi hata wale, hata Uhuru utasikia akisema yeye ni kijana. Viongozi wale ambao wako mbele na watu ambao wamepita miaka ya vijana wakijiita vijana, definitely mambo ya vijana ikitokezea inaanza kuenda kwao kwanza. Kwa hivyo wale ambao ni vijana hawatahesabiwa katika category hii kabisa.
Kwa hivyo naam, kuna umuhimu wa kuelezea na kufafanua sana kijana ni nani.
Na mimi ninasema hili vijana lazima wa come out, they wa claim their right
Naam.
They are right.
ya kuwa vijana ili waweze kuwekwa katika category ya beneficiary ya vijana.
Naam. Kweli kabisa. Naam, swala la uchumi kwa sababu hilo ni swala nyeti sana. Ulikuwa umeangazia na ningependa sana tuweze kumakinikia sana, tuingie kwa kina sana. Bwana Wagakafu, maelfu na maelfu wameweza kupoteza ajira katika sekta mbalimbali tangia kuwepo ama tangia kuchipuka kwa mkurupuko huu wa janga la virusi vya corona katika nchi yetu ya Kenya. Na idadi kubwa sana, tunaweza kusema 90% ni vijana. Iwe ni sekta ya utalii, iwe ni sekta ya elimu, iwe ni sekta ya biashara ndogo ndogo, jua kali, hamna biashara. Kufikia sasa zipo sera ambazo zimewekwa za kuweza kuwakimu, na kama hazipo inaashiria nini? Kuna hatari gani ya vijana kuweza kuendelea kuathiriwa na hali hii?
Vile vile tu tuko na hatari ya COVID-19, pia tuko na hatari ya vijana kukosa ajira katika nchi yetu. Na tunasikia serikali inasema ya kwamba imetenga billions of money ya kuweza kusaidia ama ku rescue hali hii ambayo iko ya COVID-19. Na kama vile Bwana Karanja alitangulia kusema ya kwamba kazi kwa vijana serikali iliweza kuleta ili vijana wakuwe engaged, wakuwe busy, kuna kitu wanafanya, kuna pesa ambazo wanapata katika mfuko yao. Number 2, sijui kama unafahamu ya kwamba serikali imeanza kutumia wananchi pesa through M-Pesa. Lakini niko na shida kubwa sana na hiyo mradi. Kwa sababu walikuja mitaani plot by plot wakaandika majina ya watu wote nyumba kwa nyumba. Lakini saa hii ile mlio iko kule kwa slums, kwa sababu unakuta plot iko na watu 30, wale wenye wanapata hiyo pesa kwa M-Pesa ni watu 5 ama ni watu 6. Hao wengine walitumia criteria gani ya kujua huyu anastahili, huyu hastahili? Na ukiangalia vijana wengi, sijui kama mimi sijui system gani ilitumika kuchagua, vijana hawapati.
Sasa hata saa hizi ndio unapata huko chini wanasema hakuna haja ya kutumia hizi vitu, heri mtu aende akafanye kibarua kwenye atafanya afanye nini, apate ajira. Ninataka kusisitiza kwa serikali, especially serikali kuu, mradi huo ni mradi mzuri sana, lakini wahakikishe ya kwamba katika hiyo system hata vijana pia wameweza kupata ajira hiyo. Wanapeana 1000 per week on weekly basis, I think every Tuesday. Kijana akipata 1000 hiyo hatapata mawazo ya kwanza kufikiria nitaenda kufanya ulaghai wapi ndio niweze kupata kitu ya kujimudu. Wataweza kulearn. Na kwa sababu shida hii imekuja kwa watu wote, serikali sibague iseme ya kwamba ati ni wale wamama na wazee ambao wanastahili kupewa msaada huu, hata vijana waweze kuzingatiwa. Kazi kwa vijana ikitolewa, si kazi kwa vijana peke yake, haitutoshi. Inastahili pia waangalie mambo mengine ambayo yanaweza kuhusisha nani? Vijana hawa, ili waweze kuwa engaged. And I think wakifanya hivyo watahakikisha ya kwamba vijana wako engaged na hawatakuwa na fikra za kuanza kwenda kufanya mabaya.
Naam, kweli kabisa Bwana Karanja, vile ambavyo ulikuwa umetaja hata pale awali, janga hili la corona litaweza kuisha, lakini sasa baadhi ya changamoto ambazo labda zitakuwa kwa muda mrefu ni hali ya kiuchumi, biashara ambazo zitahitajika tena kuweza kurejea katika hali ya kawaida, kazi ambazo zimepotezwa labda zingine zitakuwa ni vigumu sana kuweza labda kuzipata. Je, suluhu la kudumu kwa changamoto kama hizi ambazo zinawaathiri vijana zinapaswa kuendeshwa vipi na zitapatikana vipi?
Na ningependa kusema kwamba ili to solve future problems za the youth ni kuidentify youths wanataka nini. Hauwezi kuja kwangu uninunulie unga ya mtama na nilikuwa nataka unga ya chapati. Niulize kwanza nataka kufanyia nini? Hivi majuzi wakati mvua ilikuwa nyingi na kulikuwa floods, especially hapa Nakuru. Upande huu wa chini wa Ronda, Pondamali kulikuwa flooding. Na kuongezea tu jambo ambalo amemention, kando na hiyo kazi kwa vijana, county government hii ya Nakuru ningependa kama wangeteka it as a priority, not as a responsibility but as a priority, kuensure kwamba drainage systems ambazo zinapitisha maji ziko open. Watafanya aje? Watafute vijana, wawapee ajira, wafanye clearing ya hizo drainage. Ndio any time kuna hii mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, maji inapata kwa kupitia. The reason why tunakuwa na flooding in town, yeah, si mashambani, in town, ni kwa maana hakuna drainage systems. Hiyo. Now about the economy, I think the best thing ambayo serikali inafaa ifanye ni kuestablish mechanisms as to how the youth will benefit directly, si indirectly. Juu most of the benefits that the youths are getting ni indirectly. How? Katika constitution inasema kwamba tenda ambazo zinapeanwa kwa county kuna asilimia fulani wa fulani inafaa imetengewa vijana, kina mama na wasiojiweza. Si vijana wengi ambao wana uwezo wa kuprepare a proposal ya kupresent to the county kupata tenda. So what happens? Watu ambao wenye wana pesa, wale wazee na wale wakubwa walio na pesa, wana come up with these proposals, wana make the application for a tender, wanapata tender, kisha wakienda sasa kufanya hii kazi ndio wanapea vijana ajira. So vijana wanapata the droplets of the money, yet wangepata ile ya juu kabisa. So I think the first thing the government should do is come up with a mechanism on how vijana hawa wataweza kusaidiwa kujikimu wenyewe. Wanasema mfunze mvuvi kuvua samaki leo, hataomba kila siku, lakini ukimpea ataomba.
Lakini ukimpatia tombo. Kweli kabisa Bwana Karanja, na muda wetu unayoyoma kabisa, lakini kuna swala nzuri ambalo vile vile linahusiana na hilo, kutokana ama kutoka kukurupuka kwa virusi hivi vya corona, vile vile tumeweza kuona ubunifu na ubunifu ambao unatokana na vijana. Tumeona baadhi ya vijana katika vyuo, wengine hata pale nyumbani. Kwa mfano kuna zile ventilators, tumeona vijana pale chuoni, tumeona baadhi ya vijana wakikuja na ubunifu wa vile ambavyo mtu anaweza akanawa mikono pasi hata na kuweza kuguza vile vyombo ambavyo vinabeba ile maji. Wakati ambapo tunaona ubunifu kama huu, Tunapaswa labda kujifunza nini, inaashiria nini, na serikali inapaswa labda kutumia vipi talanta hizi ambazo tunaona ambazo zinajitokeza wakati wa changamoto kama hii? Bwana Wagakafu, labda kwa dakika moja tu hivi kwa sababu ya muda.
Vijana wako na so many ideas. Yes. Na lazima serikali kubali kutumia hizo ideas. It is very painful kuona vijana waki come up with ideologies za kuweza kufanya jambo, alafu hilo jambo linakuwa ni kama ni show lilifanyiwa na likipita hapo linasahaulika. All unakuta mtu amecome up na sasa kama kuna machine hii ya kunawa mikono. I happened to come across a group of youths ambao walitengeneza hiyo machine. Badala ya kufugua na mkono, unakanyaga, unatoa sabuni, unakanyaga the other side, unatoa maji. Na wakati waliweza kuliweka wazi, watu wakajua, the following day kuna watu ambao walikuwa washachukua hiyo idea na kwenda kujinufaisha nayo. Serikali lazima iweze kushika hao vijana mkono, na kama wanahitaji kupewa support, financial support wapewe ndio waweze kujimudu. Kwa hivyo ideas ambazo vijana wako nazo, they are very rich na ndizo zinaweza peleka hii nchi mbele. Kwa hivyo serikali iwa support na iwashike mkono na tena iwalinde kutokana na wale ambao wanatafutaga mahali penye wale wenye wanakulaga kwenye hawajapanda.
Wanakulanga kwa vijana. Naam, Bwana Karanja, hali ya viongozi, serikali kuweza na vile vile hata jamii kuweza kuwatumia vijana vibaya wakati ambapo wanajitokeza na talanta kama hizi ama ubunifu kama huu.
Nilifurahia wakati ventilator moja ilitengenezwa pale Kenyatta University. Kisha mkurugenzi sasa wa Law Society of Kenya, Nelson Havi, alisema kwamba wana come up with a way ya kupatent whatever hawa wanafunzi walikuwa wanatengeneza. Hiyo inahakikisha kwamba mtu yoyote ambaye atatengeneza chochote kutokana something similar to the ventilator, there's an amount of money kwamba the owner of the idea atapata. Kwa maana yeye ndio mwenye idea. Okay? So in the first place we need to identify these talents hizi ambazo vijana wetu wako nazo, na vijana huku nje wana talanta. Muziki, kucheza mpira, yani talanta ni nyingi sana. Mi najua kuna vijana ambao huko chini, ama mi naishi pale Pondamali, kuna vijana ambao wanacheza mpira unafurahi, lakini sasa kwa maana hawana ile exposure, yeye ataishi kuishi kule chini, akutumia madawa, kukunywa, lakini ukimpea mpira masaa mawili utaona huyu jamaa ana talanta. Okay? So the first thing should be the government should come down. Okay? Just understand, vile nimesema usiniletee unga wa mtama na mimi nataka unga ya chapati. Njoo uniulize nikusaidie vipi. Kisha from there niinue. Alafu tahadhari nyingine ningependa kusema hapa.
Naam, labda kwa sekunde 30 tu Bwana Karanja kwa sababu ya muda.
Vijana, kwa sekunde ni ya mwisho actually.
Naam.
Kisha kuna vijana na ambao wanaopewa opportunities kisha wanazitumia vibaya. Kisha jamii sasa inarudi nyuma inasema sasa hivi ndio tutakuwa tukipea vijana alafu wanafanya. Tafadhali vijana, tusikue hivyo.
Wanafikiria vijana wote ni wabaya. Naam.
Asante.
Asante, shukrani sana Bwana Jackson Karanja, mkufunzi wa masuala ya wanahabari katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana kwa kutenga fursa na mchango wako katika mdahalo wetu.
Asante.
Bwana Jimmy Wagakafu, vile vile mwenyekiti Nakuru County Opinion Leaders Caucus, shukrani sana kwa kutenga fursa na mchango wako katika mdahalo wetu kwenye kipindi Mwanga Uongozini.
Asante sana.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada. Vile vile tunatoa shukrani zetu kwa kutazama kwako na vile vile kwa kuweza kuchangia kupitia mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Tunaridhia mchakato huu wote na vile vile mchango wako katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.